Mdogo. Hebu fungua barua. Tuisome hapa.
Mjomba Kovis, nina ujumbe.
Ujumbe kutoka wapi tena?
Eti kwa mshenga wake mwenzetu.
Ah.
Wanasema kuwa yaani si kwamba wanaoleta mahali ndio hiyo siku hiyo hiyo ndoa ifungwe.
Mimi sina shida. Eti. Kwani si wanasemaje?
Huyo sio ana hali. Sio mwacheni alale jamani. Akiamka atakutana na maamuzi ya watu wenye utimamu.
Washavu, ingia ndani.
Hii asa mnanifukuzia nini?
We mwali kigego nini? Kinachokufanya usimame hapo ni wakubwa wakiongea kitu unatakiwa uwasikilize. Kwa hiyo Mashavu, nataka tusome barua yako ukiwa umesimama hapo sikipa.
Mamdogo tukae. Aya, mnasoma barua nisiyemtaka au nisimjui?
Jamani, hebu ingia ndani kwanza. Si utaletewa huko huko, tutakuja kukuuliza unawajua au wajui? Unawataka au wataki? Hebu nenda. Wewe mbona una kimwemwe sana? Tizame kwanza. Kimwemwe cha nini sasa?
Shikamoni.
Marahaba.
Uwe naye si upite, umesimama hapo unataka kusikiliza maelezo ya hapa eh?
Miguu kaa yobwe. Haya sasa ushasikia. Nenda kayasagaze huko nje huko, barabarani, mitaani huko.
Kwani mimi nimefuata mambo yenu, nimekuja kumuona Vena hata sijawafuateni nyinyi.
Sasa sikiliza nikwambie, tukwambie hivi.
Una lolote?
Ile barua ile ya Mashavu. Anaolewa mtoto wangu. Umeelewa? Nenda kayasambaze vizuri huko. Wewe utakuja kuchumbiwa na lile bomba lako lile unaozuia watu kuiba maji usiku.
Huyu bwana labda ni moyo mimi. Kiukweli kabisa. Awe mke wa pili.
Ukakubisi nini niache huko, sijui ukoje lione vile mniache huko.
Asaidia na shida. Sogea.
Wewe jamani.
Una lolote? Umekuja kumwangalia Vene usiku huu. Msabasi mkubwa we.
Jamani. Hebu naomba sasa tufanye ambacho kinatustahili. Kamkubwa. Fungua mzigo.
Umefunga wenyewe. Kwa milioni hela. Tarehe. Sasa mbona umeandika Kiarabu? Na mkubwa. Hebu soma wewe basi.
Jamani, mwanamke anasomaga barua? Labda lete hii hela hapa, ni nani hapa? Hii hela tunayoiona hapa ndio naweza nikaichukua. Hebu huko.
Amadi. Soma basi. Cholo, hebu isome hiyo.
Hapo ndo tatizo linapoanzia.